Tunakuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Bwana wa viumbe vyote, uiweke nchi yetu ya Zanzibar ikiwa ni miongoni mwa nchi mbili zilizounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya himaya ya ulinzi wako. Uibariki Zanzibar iwe nchi ya amani na wote wanaoishi humo wawe na upendo na umoja. Umjalie Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi afya njema na maisha marefu. Umpe hekima na busara ili akisaidiana na viongozi wenzake aweze kuongoza kwa haki na amani kwa manufaa ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twakuomba utupe hekima na busara sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, utuepushe na tamaa mbaya, chuki na ubinafsi, na utuongoze daima katika kujadili mambo yote yatakayoletwa mbele yetu ili tuweze kushinda matatizo yetu kwa manufaa ya nchi hii na watu wake. Amin. Tukae Mheshimiwa. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
hati za kuwasilisha mezani. Naomba nimwite Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kuwasilisha hati mezani hotuba ya kuwasilisha mpango wa maendeleo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa 2020-2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile naomba kuwasilisha hati mezani ya hotuba ya kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya kazi za kawaida na maendeleo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa 2020-2021.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Sasa naomba nimwite Mwenyekiti wa Kamati ya Bajeti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti, naomba kuweka hati mezani hotuba ya maoni ya kamati ya bajeti kuhusu majumuisho ya mijadala ya bajeti za wizara za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Naomba kuwasilisha.
Asante na kushukuru Mheshimiwa Asha kwa niaba ya mwenyekiti wa Kamati ya Bajeti. Katibu.
Hoja za serikali. Waziri wa Fedha na Mipango, kwamba baraza hili lijadili na kukubali mpango wa maendeleo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka 2020-2021.
Asante Mheshimiwa. Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima ya dhati napenda kutoa hoja kwamba baraza lako tukufu likae kama kamati ili liweze kujadili na hatimaye kuidhinisha mpango wa maendeleo kwa mwaka wa 2020-2021. Hotuba hii ya mpango wa maendeleo ninayowasilisha leo inaambatana na kitabu cha kwanza cha mapitio ya hali ya uchumi wa 2019 na utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa kipindi cha Julai mwaka 2019 hadi Machi mwaka 2020 na kitabu cha pili cha mwelekeo wa hali ya uchumi kwa mwaka wa 2020 na mwelekeo wa mpango wa maendeleo kwa mwaka 2020-2021. Taarifa ya vitabu hivyo zimezingatia utekelezaji wa mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Zanzibar wa awamu ya tatu, yani Mkuza 3 ya mwaka 2016 mpaka 2020, sambamba na kukamilisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama tawala cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi 2020, mwelekeo wa dira mpya ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2020 hadi hadi 2050 na makubaliano ya kikanda na ya kimataifa yakiwemo malengo ya maendeleo endelevu ya dunia ya mwaka 2015 hadi 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, kwa kutupa uhai, afya njema na uwezo wa kutekeleza majukumu yetu na kuweza kukutana tena leo kujadili masuala muhimu katika ujenzi wa taifa letu kwa manufaa ya wananchi wote. Mwenyezi Mungu awape afya njema waliopatwa na maradhi mbalimbali na awarehemu na awasamehe wazee na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hili napenda kutoa rambirambi zangu kwa ndugu na jamaa wa viongozi wetu wastaafu waliotutoka hivi karibuni, wakiwemo Jaji mstaafu Agostino Ramadhani na Kadhi mstaafu Sheikh Habibu Ali Kombo. Kwa hakika tuliwapenda sana na kushirikiana nao katika kazi zetu mitani kwetu, ila kazi ya Muumba haina makosa. Kwa uwezo wako tunakuomba Mwenyezi Mungu, sisi tuliobakia utuzidishie afya njema, hekima na busara katika kujadili mijadala ya kikao hiki na vinginevyo. Utuongezee hekima, kheri, baraka na maelewano mazuri baina yetu, upendo, ustahimilivu, utulivu na mshikamano miongoni mwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutuongoza kwa ufanisi mkubwa na pia kuiwezesha nchi yetu kubaki katika hali ya amani na utulivu, akisaidiwa na viongozi wa ngazi mbalimbali. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ameshirikiana vyema na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli wa kulivusha taifa letu na kuwa lenye amani na maendeleo. Aidha, napenda kumpongeza Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idi, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, kwa ushirikiano mkubwa na wa karibu alionao kwa rais wetu. Balozi Seif amekuwa akimshauri vyema na kufanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Rais katika kuliendeleza taifa na kutimiza jukumu lake la kusimamia shughuli za serikali na uratibu wa shughuli za muungano kwa umakini mkubwa. Nimtakie kheri katika majukumu yake na kuongeza juhudi katika usimamizi wa ushauri kwa kiongozi wetu wa taifa letu katika muda uliobaki. Mwenyezi Mungu azidi kumpa wepesi na juhudi za kutekeleza majukumu yake. Sisi sote tunafaidika na busara za viongozi wetu hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nikushukuru wewe, naomba sasa nimshukuru Mheshimiwa Spika wa baraza hili Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid kwa kusimamia na kuendesha vyema vikao vya baraza letu kwa ufanisi mkubwa. Hii inaonyesha wazi ujasiri na umahiri alionao katika kuendesha shughuli za baraza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amzidishie hekima, busara na uweledi katika utendaji wa kazi zake za kila siku. Napongeza pia ushirikiano madhubuti, hekima na busara tunazozishuhudia kutoka kwa wasaidizi wake, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mwanaisha Hamis Juma na Mheshimiwa Shehe Hamad Matar, wenye viti wa Baraza la Wawakilishi. Kwa dhamira hiyo hiyo, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mohamed Said Mohamed Dimwa, mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi na wajumbe wake wote, na Mheshimiwa Dr. Mwinyihaji Makame Mwadini, mwenyekiti wa kamati ya fedha, kilimo na biashara na wajumbe wake wote. Hawa wote ni nguzo muhimu sana katika mafanikio ya upangaji na utekelezaji wa mipango yetu. Nyinyi nyote vile vile ni nguzo muhimu kwangu na kwa baraza letu hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuendelea kuniamini kuiongoza Wizara ya Fedha na Mipango. Jukumu hili ni kubwa linalohitaji hekima, busara, ustahimilivu na kufuata sheria, sera na miongozo katika kupigania maslahi ya nchi na watu wake juu ya masuala ya fedha na mikataba mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Ushirikiano Anaonipatia naomba uendelee ili unisaidie kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi kwa kuzingatia misingi na maadili ya nchi yetu. Pamoja na hayo, sitaisahau kuishukuru familia yangu kwa kuwa na mimi muda wote, kunipa moyo, kuniunga mkono na kunisaidia kufanikisha majukumu yangu ya kazi. Kipindi kilichobaki kuelekea uchaguzi kumalizia awamu ya saba ni kidogo, hata hivyo ni kigumu. Namuomba Mola mtukufu aniwezeshe kutekeleza majukumu yangu kwa uadilifu na ufanisi zaidi na yakidhi mahitaji ya wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi ya pekee naomba kuwashukuru wajumbe wote wa Tume ya Mipango na sekretarieti yake kwa kutekeleza majukumu yao ya msingi kwa ufanisi mkubwa. Ushauri, miongozo na maelekezo yao ni dira katika uandaji, utekelezaji na usimamizi wa mipango mikuu ya maendeleo ya kitaifa yanayohusisha masuala ya kiuchumi, uwekezaji na maendeleo ya kijamii. Maoni na maelekezo yao yanasaidia kwa kiasi kikubwa kuibua maeneo mapya na ya kuyafanyia kazi kwa maslahi ya nchi yetu katika kuimarisha uchumi na kupunguza umaskini kwa wananchi wote. Tume ya Mipango chini ya mwenyekiti wake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi imefanya kazi kubwa ya kuendeleza mipango na uchumi wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwezi wa Disemba mwaka 2019 hadi tunawasilisha hotuba hii hapa barazani, dunia imekumbwa na taharuki kubwa ya maradhi ya homa ya mapafu yajulikanayo kama maradhi ya corona, yani COVID-19. Maradhi haya yalianza China na kusambaa kwa haraka duniani. Zanzibar na Tanzania kwa ujumla pia tunakabiliwa na maradhi hayo hatari na kupelekea baadhi ya wananchi kubainika kuambukizwa vimelea hivyo na kusababisha kupata homa ya mapafu na baadhi yao kufariki dunia. Si hapa kwetu tu, mamilioni ya watu katika mataifa mbalimbali yakiwemo yenye uwezo kiuchumi wamepatwa na masaibu hayo na baadhi yao kupoteza maisha. Mbali na vifo hivyo, athari nyingine zinazojitokeza ni pamoja na kupungua kwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa ndani na nje ya nchi yetu, kupungua kwa uzalishaji wa bidhaa na huduma kutokana na kufungwa kwa viwanda vikubwa duniani, kuathirika na mnyororo wa usafirishaji wa abiria, bidhaa na huduma ikiwemo utalii kutokana na mashirika ya ndege na meli kulazimika kusitisha safari yao pamoja na kupungua kwa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu viongozi na wataalamu wavumbuzi wa mataifa mbalimbali katika kutafuta kinga na tiba ya maradhi hayo. Kwa busara na hekima za viongozi wetu wa kitaifa wamesaidia kwa kiasi kikubwa kutoa elimu na mikakati mbalimbali iliyowezesha kupunguza maambukizi na ukali wa maradhi hayo hapa nchini. Mwenyezi Mungu awape nafuu na kupona kabisa waliopatwa na maradhi hayo na waliopoteza ndugu zao, uwape subira na kumshukuru Muumba wetu kwa mtihani huo. Kwa heshima tunatoa shukrani kwa Kamisheni ya Maafa na pongezi kwa viongozi wetu wa kamati mbalimbali zilizoundwa kwa kusimamia vyema, sambamba na kuwashukuru viongozi wa dini, waandishi wa habari, wafanyabiashara na wote walioshughulikia kadhia hii ya korona kwa kutoa elimu na misaada kwa jamii. Shukrani za pekee ziende kwa wataalamu wa afya ambao wamekuwa mstari wa mbele katika mapambano ya vita hivi vya korona. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hakika mvua ni baraka inayorutubisha mimea na kusaidia viumbe kuishi kwa amani na furaha. Hata hivyo, mvua hiyo ikiwa kubwa huleta madhara kwa viumbe na mimea pia. Mvua zilizoanzia tokea msimu wa vuli na kuungana na msimu wa masika za mwaka huu zimesababisha mafuriko na maji kujaa katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, ambayo mengine kwa kawaida huwa hayaathiriwi na mvua, na kuziacha mamia ya kaya kukosa makazi na kuharibiwa na mali na vipando vyao. Naomba kutoa pole kwa wote walioathirika na mvua hizo na kuwashukuru ndugu, jamaa na marafiki waliosaidia waliokutwa na maafa hayo. Serikali itaendelea kufanya kila jitihada kuwasaidia walioathirika ili kurudi katika hali zao kama ilivyokuwa kabla ya mvua hizo kunyesha. Miundombinu iliyoharibika itarejeshwa, na waomba wananchi wenzangu tuwe na subira, kwani lililopangwa na Mungu hatuwezi kuliepuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hicho kigumu, Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa juhudi zake kubwa ameweza kudumisha utulivu na amani licha ya kuwepo kwa taharuki kwa wananchi juu ya maradhi ya korona. Tumeshuhudia utekelezaji wa ufanisi wa ahadi zake alizozitoa katika vikao na mikutano mbalimbali pamoja na mikutano ya mara kwa mara na viongozi wa mawizara na taasisi sambamba na viongozi wa wananchi. Jitihada zote hizo zina lengo la kutekeleza ahadi zake na kutimiza wajibu wake kwa wananchi. Kwa kweli awamu ya saba aliyoiongoza imeng'ara ndani na nje ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka takriban 10 sasa ya kukamilisha awamu ya saba, Mheshimiwa Rais ameliongoza taifa letu kwa umahiri na manufaa makubwa tumeyaona. Tumeshuhudia maendeleo mbalimbali nchini mwetu katika nyanja zote za kiuchumi, ustawi wa jamii, sheria na mashirikiano baina ya wananchi wenyewe. Mengi tumeyatimiza kwa kujituma na tumezidisha kujitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu ya kwamba mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu Tanzania. Viongozi kadhaa watachaguliwa moja kwa moja na wananchi kwa njia ya kura na wengine watateuliwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Tunawaombea kheri na mafanikio wale ambao wanaomaliza muda wao na wa kulitumikia taifa, na pia kuwatangulizia kheri na baraka viongozi wapya watakaochaguliwa ili kuweza kuwatumikia wananchi kwa kutimiza ahadi kama watakavyozitoa katika kipindi cha kampeni. Kwa rais wetu mpendwa ambaye anamaliza muda wake wa uongozi mwaka huu, tunamwombea kila la kheri, afya njema na furaha katika maisha yake yote, yeye na familia yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2020 imekamilika kwa mafanikio makubwa. Ni matumaini yetu kwamba utekelezaji wa dira mpya ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 utaanza kwa muda uliopangwa na kumwachia mrithi wa urais atakayechaguliwa kuendeleza miongozo na mikakati imara ya kuitekeleza dira hiyo kwa miaka 10 ya mwanzo ili kuleta maendeleo kwa Wazanzibari wote. Utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2020 na mipango ya muda wa kati iliweka misingi imara kwa wadau wote. Sisi sote ni mashahidi wa mafanikio yaliyopatikana katika kipindi tofauti. Kwa ufupi, naomba nitaje baadhi ya mafanikio hayo kama ifuatavyo. Kwanza, kupungua kwa umasikini na kufikia asilimia 10.8 kwa mwaka 2014-15 na kukaribia lengo la dira la asilimia 10 lililowekwa kufikia mwaka 2020. Katika kupunguza idadi ya kaya maskini, serikali imewapatia misaada ya kifedha na kitaaluma ili kuanzisha miradi itakayowapatia kipato chao na kujitegemea. Taarifa ya awali ya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya ya mwaka 2019-2020 inaonyesha kuwa umaskini umepungua zaidi na kufikia asilimia 9.3. Pili, Zanzibar kuweza kufikia hadhi ya nchi zenye uchumi wa kipato cha kati ikiwa na pato la taifa la dola za Kimarekani 1114 kwa kila mtu kwa mwaka 2019, ambapo kiwango cha hadhi ya nchi hizo huanzia dola za Kimarekani 1026. Tatu, umri wa kuishi kwa Wazanzibari umeongezeka kutoka miaka 48 mwaka 2000 na kufikia miaka 65 mwaka 2012. Hii imefikia asilimia 100 ya lengo la dira. La nne ni uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya msingi umefikia asilimia 118.1 kwa mwaka 2019, zaidi ya lengo la dira la asilimia 100. Elimu ya juu imeimarika na kuwa na wahitimu wengi wa vyuo vikuu sambamba na taaluma za ufundi kwa ujenzi wa vituo mbalimbali vinavyoibua wajasiriamali. Tano, Huduma ya afya, kuimarishwa kwa ununuzi wa dawa muhimu na ujenzi wa vituo vya afya Unguja na Pemba. Hospitali za wilaya zimepandishwa hadhi kuwa za mkoa sambamba na uimarishaji wa uwekaji wa vifaa vya kisasa katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Hii imesaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa vifo vya mama vinavyotokana na uzazi pamoja na watoto chini ya umri ya miaka 5. Sita, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama umeimarishwa ambapo maeneo mengi ya mijini na vijijini yananufaika na huduma hiyo. Saba, huduma ya ustawi wa jamii kwa wazee na watoto zimeendelezwa kwa kuwapatia makazi mazuri yenye usalama, huduma za chakula na matibabu. Aidha, watu wenye ulemavu wamepatiwa zana na vifaa vinavyosaidia katika suala la elimu na ajira. Nane, uchumi wa Zanzibar umefikia 7% mwaka 2019 badala ya 8% mpaka 10% iliyopangwa kufikiwa na dira. Hayo ni mafanikio ya zaidi ya 70%. Na tisa, ajira katika sekta mbalimbali ikiwemo ya biashara na huduma za malazi na chakula haikufikiwa kama ilivyokusudiwa, hasa katika sekta ya kilimo ili kuunganisha na sekta nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia kukamilika kwa dira ya maendeleo ya mwaka 2020, serikali iko katika hatua za uandaaji wa dira mpya ya maendeleo ya mwaka 2050 ambapo rasimu ya awali imekamilika. Mwelekeo wa dira hiyo unajikita katika kufanya mageuzi ya uendelezaji wa sekta za ukuzaji uchumi zikiwemo kilimo, utalii na viwanda na sekta za kijamii zikiwemo elimu, afya na maji ili kufikia malengo yaliyowekwa. Aidha, dira ya maendeleo ya mwaka 2050 inakusudia kuzifanyia kazi ipasavyo sekta za uchumi wa buluu, mafuta na gesi pamoja na teknolojia ya habari na mawasiliano ili ziweze kuchangia harakati za ukuzaji uchumi na kuimarisha ustawi wa jamii. Maelezo ya ufafanuzi yataandaliwa vizuri na wataalam katika mipango ya muda ya kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sasa naomba nianze kuwasilisha muhtasari wa mapitio ya hali ya uchumi kwa mwaka 2019 na utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa kipindi cha miezi 9, yani miezi 9 ya kuanzia Julai mwaka 2019 hadi Machi mwaka 2020, pamoja na mwelekeo wa hali ya uchumi kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo kwa mwaka 2020-2021. Mapitio ya hali ya uchumi kwa mwaka 2019. Mwenendo wa uchumi, hali ya uchumi duniani. Uchumi wa dunia umekuwa kwa kasi ya wastani wa asilimia 2.9 mwaka 2019, ikiwa ni kiasi kidogo ikilinganishwa na asilimia 3.6 mwaka 2018. Hali ya uchumi duniani huathiriwa na mwenendo tofauti katika ukuaji wake kwa nchi zilizoendelea, nchi zinazoendelea na zile nchi zinazoibukia kiuchumi. Ukuaji wa uchumi kwa nchi hizo unaonekana katika ukurasa wa 11 hadi wa 12. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, kasi ya mfumuko wa bei duniani mwaka 2019 imeshuka na kufikia wastani wa asilimia 3.6 kutoka wastani wa asilimia 3.4 mwaka 2018. Hii imetokana zaidi na kupungua kwa bei ya bidhaa za mafuta. Kasi ya mfumuko wa bei duniani kwa nchi zilizoendelea, nchi zinazoendelea na zile nchi zinazoibukia kiuchumi unaonekana katika ukurasa wa 12. Ukuaji wa uchumi wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati uchumi wa dunia unakuwa kwa wastani wa asilimia 2.9 na uchumi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umekuwa kwa kasi ya wastani wa asilimia 5 mwaka 2019, uchumi wa Zanzibar umeendelea kuwa imara na kufikia kasi ya ukuaji wa asilimia 7 mwaka 2019. Pato halisi la taifa lilifikia thamani ya shilingi 3,078 bilioni ikilinganishwa na thamani ya shilingi 2,874 bilioni kwa mwaka 2018. Miongoni mwa sababu ya ukuaji Wa uchumi ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kuongezeka kwa idadi ya watalii. Wastani wa 520,809 mwaka 2018. Pili, kupungua kwa utegemezi wa bajeti kutoka asilimia 7.3 mwaka 2017-18 hadi asilimia 5.7 kwa mwaka 2018-19. Tatu, kuendelea kuwepo kwa hali ya amani na utulivu nchini. Hali hii imesaidia kwa kiwango kikubwa mafanikio yote hayo. Sababu nyingine ni kama zinavyoonekana katika ukurasa wa 13 na 14. Ukuaji wa mchango wa sekta ya pato la taifa. Ukuaji wa sekta katika pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya huduma inajumuisha sekta ndogo za elimu, afya, mawasiliano, malazi, sanaa, burudani, ubunifu na nyinginezo. Kasi ya ukuaji kwa sekta hii kwa mwaka 2019 imefikia asilimia 8.7 kutoka asilimia 10.6 mwaka 2018. Sekta ndogo zilizoonyesha zinaongezeka ukuaji wake ni pamoja na sekta ndogo ya elimu asilimia 7.5, sekta ndogo ya ukodishaji wa majengo asilimia 6.6, sekta ndogo ya biashara na ukarabati asilimia 9.1, sekta ya utawala na huduma asilimia 6.9 na sekta ndogo ya habari na mawasiliano asilimia 5.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya viwanda ni muhimu katika kuongeza ajira na upatikanaji wa bidhaa za viwandani kwa soko la ndani na nje. Sekta hii imejumuisha sekta ndogo ya uzalishaji viwandani, ujenzi, umeme na gesi na nyinginezo. Kwa mwaka 2019, sekta ya viwanda imekuwa kwa asilimia 10.6 ikilinganishwa na asilimia 3.8 kwa mwaka wa 2018. Ukuaji huu umesababishwa na ukuaji mzuri wa sekta ndogo ya uzalishaji viwandani kutoka asilimia 2.1 mwaka 2018 na kufikia asilimia 20.5 mwaka 2019. Uzalishaji viwandani umeongezeka katika kiwanda cha sukari, kiwanda cha Azam Dairy, kiwanda cha Milling Corporation cha Mtoni na kiwanda cha uzalishaji wa mifuko cha Turkish na kuongeza mauzo ya bidhaa katika soko. Aidha, sekta nyingine zilizokuwa kwa kasi kubwa kwa mwaka 2019 ni pamoja na sekta ndogo ya umeme na gesi asilimia 5.2 na sekta ndogo ya ujenzi asilimia 3.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya kilimo bado inaendelea kuwa ni sekta muhimu kwa uchumi wa Zanzibar. Sekta hii imejumuisha sekta ndogo ya mazao, uvuvi, mifugo na misitu. Kwa mwaka 2019, ukuaji wa sekta ya kilimo umefikia wastani wa asilimia 2.6 ikilinganishwa na ukuaji wa sekta 3.7 wa mwaka 2018. Sekta ndogo ya uvuvi ilifikia asilimia 3.3 na sekta ndogo ya mifugo imefikia asilimia 17. Kupungua kwa kasi ya ukuaji kwa sekta ya kilimo kumetokana na kushuka kwa kasi ya ukuaji kwa sekta ya mazao kufikia asilimia yani kasoro 5.8. Mchango wa sekta katika pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya huduma ni sekta iliyo na mchango mkubwa zaidi katika pato la taifa. Mchango wa sekta ya huduma katika pato la taifa umeshuka kidogo kufikia wastani wa asilimia 50.6 mwaka 2019 ikilinganishwa na asilimia 51.3 mwaka 2018. Sekta ambazo zilichangia kuongezeka kwa mchango wa sekta hii mwaka 2019 ni sekta ya malazi na huduma za chakula kwa asilimia 20.2. Kadhalika, mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa umepanda kufikia asilimia 18.3 kutoka asilimia 17.8 kwa mwaka 2018. Hii imetokana na kuwa na mchango mkubwa katika baadhi ya sekta ndogo ikiwemo sekta ndogo ya uzalishaji viwandani asilimia 6.8 na sekta ndogo ya ujenzi asilimia 8.7. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya kilimo kwa Zanzibar ina mchango mkubwa baada ya sekta ya huduma.
Kwa mwaka 2019 mchango wa sekta ya kilimo umefikia wastani wa asilimia 21.2 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 21.3 kwa mwaka 2018. Sekta zilizosaidia mchango huu ni hizo sekta ndogo za ufugaji kwa asilimia 7.8, sekta ya mazao asilia asilimia 7.4 na sekta ya uvuvi imechangia asilimia 4.8. Pato la mwananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 Zanzibar ilikadiriwa kuwa na idadi ya watu 1,621,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka wa 2012, sawa na ongezeko la wastani wa asilimia 2.8. Kuongezeka kwa pato la taifa kumepelekea kuongezeka kwa kiwango cha kipato cha kila mtu kutoka shilingi 2,323,000 mwaka 2018 sawa na dola za Kimarekani 1026 hadi shilingi 2,549,000 mwaka 2019 sawa na dola za Kimarekani 1114, ikiwa ni wastani wa dola za Kimarekani 3.1 kwa siku kwa kila mtu. Kasi ya mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2019 kasi ya mfumuko wa bei za bidhaa na huduma nchini imeendelea kushuka hadi wastani wa asilimia 2.7 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.9 mwaka 2018. Kushuka kwa mfumuko wa bei kumechangiwa na kushuka kwa bidhaa zisizo za chakula ambapo imefikia wastani wa asilimia 2.6 mwaka 2019 kutoka wastani wa asilimia 5.7 mwaka 2018. Hii imetokana na kupungua kwa bei za bidhaa za nishati ya mafuta duniani na utulivu wa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Kimarekani. Kwa upande wa mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula, kasi yake imefikia wastani wa asilimia 2.8 mwaka 2019 kutoka wastani wa asilimia 1.4 mwaka 2018. Hii imetokana na kupungua kwa uzalishaji wa bidhaa za nafaka kutoka Tanzania bara na kupanda bei kwa bidhaa za chakula zinazotoka nje ya nchi zikiwemo mchele, sukari na mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa hatua zilizochukuliwa na serikali katika kudhibiti mfumuko wa bei ni pamoja na kwanza, kuendelea kushajiisha wawekezaji wazalendo wa nje na wa ndani kuwekeza katika sekta ya viwanda vidogo vidogo nchini. Pili, kuendelea kushajiisha wakulima kwa kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula. Hatua nyingine zilizochukuliwa ni kama zinavyoonekana katika ukurasa wa 17 na wa 18. Sekta ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya utalii na wageni walioorodheshwa kupitia bandari ya Zanzibar na viwanja vya ndege imeongezeka kwa asilimia 3.4 kufikia watalii 538,264 mwaka 2019 kutoka watalii 520,809 mwaka 2018. Nchi zilizoongoza kuleta idadi ya watalii wengi kwa mwaka 2019 ni nchi ya Italy, wageni 61,315 mwaka 2019 kutoka wageni 55,755 mwaka 2018, ikifuatiwa na Marekani na Canada na ongezeko la masoko mapya kutoka Urusi na nchi za Ulaya Kaskazini Mashariki, China na India. Juhudi za kutangaza utalii zaidi katika masoko ya Asia na Mashariki ya Kati zinaendelea pamoja na kuimarisha vivutio vya utalii ili kuongeza idadi matumizi kwa mtalii kwa siku moja na kuongeza wastani wa siku za kukaa kwa mtalii. Sekta ya nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya biashara ni kichocheo kikubwa katika ukuaji wa uchumi na ni muhimu katika ongezeko la fedha za kigeni, kutoa fursa za ajira. Ni eneo muhimu katika upatikanaji na ukusanyaji wa mapato. Inaimarisha usawa wa bajeti na kuondoa upungufu wa bajeti. Kwa kuwa Zanzibar ni nchi ya visiwa, ina fursa nzuri ya ushindani wa biashara katika upande wa uagiziaji na usafirishaji, ambapo kwa kipindi kirefu uagiziaji umekuwa mkubwa zaidi kuliko usafirishaji. Sehemu kubwa katika thamani ya mauzo ya bidhaa Zinazosafirishwa nje ya nchi zinatokana na mazao ya karafuu na mwani. Thamani ya usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi umepungua na kufikia shilingi 48.5 bilioni mwaka 2019 kutoka shilingi 58.1 bilioni kwa mwaka 2018, sawa na upungufu wa asilimia 16.5. Hii imetokana na kupungua kwa usafirishaji wa zao la mwani kwa asilimia 39. Kwa upande mwingine, thamani ya uagizaji wa bidhaa kutoka nje vilevile umepungua na kufikia shilingi 755.3 bilioni mwaka 2019 ukilinganishwa na thamani ya shilingi 760.1 bilioni kwa mwaka 2018, sawa na upungufu wa asilimia 1. Hali hii imetokana na kupungua kwa uagizaji wa bidhaa kama magari, vifaa vya umeme, mashine, vifaa vya ujenzi na vipuri. Miradi ya mashirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, mshauri elekezi kutoka kampuni ya ICT ya nchini India amekamilisha upembuzi yakinifu kwa miradi 13 ya awamu ya kwanza inayojumuisha miradi ya vituo vya daladala, masoko, mabweni ya wanafunzi, maegesho ya magari, nishati ya jua, kituo cha maonesho ya biashara na usarifu wa taka ngumu. Orodha miradi hiyo inaonekana katika ukurasa wa 19 hadi 20 na miradi yenyewe ina thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 230. Aidha, upembuzi yakinifu kwa awamu ya pili utafanywa na maeneo yatakayohusika ni miundombinu katika utalii, maji na usarifu pamoja na nishati inayorejesheka. Mwenendo wa thamani ya shilingi ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Marekani iliendelea kuwa tulivu kipindi chote cha mwaka 2019 ikilinganishwa na thamani ya sarafu za nchi nyingine duniani. Shilingi ya Tanzania kwa mwaka wa 2018 ilishuka thamani kwa asilimia ndogo ya 1.1 dhidi ya dola moja ya Kimarekani kutoka shilingi 2264 mwaka 2018 na kufikia shilingi 2289 mwaka 2019. Kushuka kidogo kwa thamani ya shilingi kulitokana na kuimarika kwa dola ya Marekani dhidi ya sarafu nyingine duniani. Maendeleo ya sekta ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya fedha ni moja kati ya sekta muhimu katika ukuaji wa uchumi wa Zanzibar, ambapo sekta hii inajumuisha huduma za mabenki, bima, mfuko wa hifadhi ya jamii, soko la mitaji, mifumo ya malipo na taasisi zinazotoa huduma ndogo ndogo za kifedha. Sekta ya fedha ni moja ya sekta za kiuchumi ambayo imekuwa ikipata mafanikio makubwa katika kipindi cha hivi karibuni. Huduma za benki Zanzibar ziliendelea kukua zikichangiwa zaidi na maendeleo ya teknolojia na kuongezeka kwa mawakala wa benki. Amana zimeongezeka kwa asilimia 11.1 kutoka shilingi 873.7 bilioni mwezi Machi 2019 kufikia shilingi 970.4 bilioni mwezi Machi 2020. Takriban asilimia 58 ya amana zote ziko katika Benki ya Watu wa Zanzibar, na sehemu kubwa ya amana hizo, yani asilimia 51.69, ni za muda mfupi, yani demand deposits, zikifuatiwa na amana za akiba, yani savings, hizi ziko kwenye asilimia 28.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo ni chanzo kikubwa cha mapato ya benki za biashara ambayo hubadilika kulingana na mahitaji ya shughuli za uzalishaji mali na huduma. Hadi mwezi Machi mwaka 2020, mikopo iliyotolewa na benki za biashara ni shilingi 239.1 bilioni ambayo ni pungufu ya asilimia 19.6 ya mikopo iliyotolewa kufikia mwezi Machi mwaka 2019. Sehemu kubwa ya mikopo hiyo ilikuwa ni ile ya binafsi kwa asilimia 34.
Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine muhimu katika sekta ya fedha ni shughuli za bima zinazosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Shughuli za Bima Tanzania yenye jumla ya kufanya usajili wa mawakala wa bima, madalali wa bima, makampuni ya bima ikiwa pamoja na makampuni ya bima za mtawanyo sambamba na kufanya usajili wa wakadiriaji wa hasara za mali na ajali. Maelezo zaidi katika sekta ya fedha yanapatikana kuanzia ukurasa wa 21 hadi 23. Utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa Julai mwaka 2019 hadi Machi 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa mwaka 2019-2020 ni mwendelezo wa utekelezaji wa mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Zanzibar awamu ya tatu, yani Mkuza 3, ambao unakamilika mwaka huu ifikapo mwisho wa mwezi huu. Mkuza tatu unaendeleza mageuzi ya kiuchumi na kijamii na kupunguza umaskini na kuwezesha ukuaji wa uchumi jumuishi na endelevu, kukuza uwezo wa watu, kutoa huduma bora kwa wote, kuweka mazingira endelevu na uhimili wa mabadiliko ya tabia nchi na kushikamana na misingi ya utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa maendeleo kwa mwaka wa 2019-2020 umelenga kutekeleza jumla ya programu 27 na miradi 48 ya maendeleo. Jumla ya shilingi 577.02 bilioni zimepangwa kutumika kwa ajili ya kugharimia utekelezaji wa mpango huo ikiwa na upungufu wa shilingi 35.93 bilioni sawa na asilimia 5.86 ikilinganishwa na bajeti ya maendeleo ya mwaka 2018-2019 ya shilingi 612.95 bilioni. Kati ya fedha hizo serikali imepanga kutumia shilingi 182.4 bilioni sawa na asilimia 31.6 ya bajeti ya maendeleo kutoka fedha za ndani. Kiasi hicho cha fedha ni ongezeko la shilingi 33.65 bilioni sawa na asilimia 22.6 ya bajeti ya maendeleo iliyopangwa mwaka 2018-19 ambayo ilikuwa ni shilingi 148.755 bilioni. Jumla ya shilingi 394.6 bilioni sawa na asilimia 68.4 ya bajeti yote zimepangwa kutolewa na washirika wa maendeleo ikiwa ni shilingi 95.5 bilioni ni ruzuku na shilingi 299.1 bilioni ni mikopo. Kiasi hicho cha fedha ni upungufu wa shilingi 69.58 bilioni sawa na asilimia 14.99 ikilinganishwa na fedha zilizotengwa kwa mwaka 2018-19 ambazo zilikuwa ni shilingi 464.2 bilioni. Utekelezaji kifedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufikia Machi mwaka 2020 jumla ya shilingi 237 bilioni sawa na asilimia 41 ya lengo la shilingi 577 bilioni zilitumika katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi 111.6 bilioni sawa na asilimia 61 ya bajeti ya maendeleo zilitoka serikalini na shilingi 125.3 bilioni sawa na asilimia 32 zilitoka kwa washirika wa maendeleo. Jumla ya shilingi bilioni 2.39 sawa na asilimia 1.87 zilitolewa na washirika wa maendeleo zimetumika katika shughuli za kawaida, hivyo kufanya jumla ya fedha zilizotolewa na washirika wa maendeleo kufikia shilingi 127.69 bilioni. Utekelezaji wa vipaumbele vya mpango wa maendeleo kwa kipindi cha Julai 2019 hadi Machi 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mpango wa maendeleo unafanyika kupitia programu na miradi mbalimbali ili kufikia malengo na maendeleo ya kukuza uchumi na kuimarisha ustawi wa wananchi. Programu na miradi iliyopewa kipaumbele cha kwanza katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa mwaka 2019-2020 ni kama ifuatavyo. Kwanza, ukamilishaji wa jengo la abiria la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar Terminal 3. Kazi za kukamilisha jengo jipya la abiria la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar Umeendelea vizuri na ujenzi sehemu ya kuegesha ndege apron ni sehemu ya ndani ya jengo la abiria. Ujenzi wa maegesho ya ndege unajengwa kwa kiwango cha zege yenye ubora wa hali ya juu ili kupunguza athari za mafuta ya ndege endapo yatadondoka katika eneo hilo. Ujenzi wa jengo jipya la abiria umefikia asilimia 71 na linatazamiwa kukamilika mwaka huu wa 2020. Pili, kuanza ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Binguni awamu ya kwanza. Matayarisho ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Binguni yamekamilika, ikiwemo uandaaji wa michoro na kufanya utafiti wa udongo wa eneo la ujenzi. Awamu ya kwanza itahusisha majengo manne ambayo ni jengo la huduma za dharura na ajali, jengo la uchunguzi wa maradhi, jengo la huduma na mionzi na jengo la huduma za upasuaji. Tatu, kukamilisha ujenzi wa barabara Ole Kengeja. Ujenzi wa barabara ya Ole Kengeja yenye urefu wa kilomita 35 unaendelea na unatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka huu wa 2020. Ujenzi wa makalavati 29 na madaraja 6 umekamilika na kilomita 8.1 za barabara zimewekwa lami kutoka Pujini tangi la maji mpaka Ukutini. Kwa jumla kilomita 22 kutoka Ole ili kuanzia barabara zimeshawekwa lami na ujenzi wa barabara hiyo umefikia asilimia 79. Bado kilomita 7 tu kumaliza mradi huu. Nne, kuimarisha ulinzi na usalama nchini. Uimarishaji wa usalama nchini umeendelea kwa kusimamia na kufuatilia utendaji wa kamera za CCTV zilizowekwa katika maeneo mbalimbali ya miji ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama na kupunguza vitendo vya uhalifu. Tano, kuanza ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Serikali imeendelea na mchakato na kutafuta mshauri elekezi kwa ajili ya kutayarisha upembuzi yakinifu wa ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Na sita, kuanza ujenzi wa Mahakama Kuu Tunguu. Ujenzi wa Mahakama Kuu Tunguu umeanza mwezi Septemba mwaka 2019 na unategemea kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu wa 2020. Ujenzi hiyo umefikia hatua ya kunyanyua ghorofa ya pili na kuweka nguzo kwa ajili ya kumwaga zege. Jengo hilo litakapokamilika litakuwa limeondosha kabisa tatizo la muda mrefu la nafasi kwa majaji katika ngazi zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali na vipaumbele hivyo vya kwanza, utekelezaji wa miradi mingine iliyopewa kipaumbele na serikali kwa mwaka 2019-20 ni kama ifuatavyo. Kwanza, programu ya ajira kwa vijana. Katika kuhakikisha vijana wananufaika na ajira za staha Zanzibar, jumla vijana 660 kutoka wilaya zote wanaendelea na mafunzo ya stadi mbalimbali katika vituo vya mafunzo ya amali. Aidha, vikundi 36 vya ukulima wa mboga vimeanza kujengewa greenhouses na kuchimbiwa visima. Jumla ya greenhouses 13, yani asilimia 68.4 zimeshajengwa kati ya 19 zilizotarajiwa kujengwa katika maeneo tofauti ya Unguja na Pemba. Kwa upande wa Pemba, jumla ya greenhouse 9 zimejengwa. Ujenzi huo unategemewa kunufaisha vijana 890 utakapokamilika. Aidha, katika kuibua na kuviendeleza vipaji vya michezo kwa vijana, vituo vya michezo, kituo cha michezo cha JKU kilichopo Kama kimepatiwa vifaa mbalimbali kwa michezo ambapo vijana 130 wamefaidika katika programu hii. Pili, kuimarisha hospitali za Kivunge na Wete kuwa katika hadhi ya mkoa. Katika kuimarisha hospitali za Kivunge na Wete, shughuli za uendelezaji majengo ya kutolea huduma mbalimbali katika hospitali hiyo umefanyika. Katika hospitali ya Kivunge, ujenzi wa jengo la kutoa huduma za kina mama na watoto zimekamilika na kufunguliwa katika sherehe za maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, kwa upande wa hospitali ya Wete, matayarisho yameshaanza ambapo kazi ya utafiti wa udongo Wa eneo linalotarajiwa kujengwa majengo ya hospitali umefanyika. Tatu, mradi wa kuendeleza bandari ya Mangapwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na azma yake ya ujenzi wa bandari ya Mangapwani kwa ajili ya shughuli za upatikanaji na upakuaji wa mafuta na gesi. Kwa kuwajali wananchi wake, serikali inaendelea kukamilisha nyumba 30 ambazo zinatarajiwa kupewa walioathirika na ujenzi wa bandari hiyo eneo la Bumbwini Dundua. Ujenzi wa nyumba hizo umefikia asilimia 72. Tathmini ya fidia kwa wanahusika katika eneo hilo imekamilika. Nne, mradi wa ujenzi wa barabara ya Bububu Mahonda Mkokotoni. Ujenzi wa barabara ya Bububu Mahonda Mkokotoni yenye urefu wa kilomita 31 uliotekelezwa kwa kutumia fedha za mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar unaanzia kwa Nyanya umeshakamilika kwa kiwango cha lami na kuzinduliwa katika maadhimisho ya miaka 56 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tano, programu ya ugatuzi wa masuala ya elimu. Utekelezaji wa masuala ya ugatuzi katika sekta ya elimu umeendelea kwa ujenzi wa madarasa 15, vyoo 24 na ofisi 3 za walimu katika wilaya 6 za Unguja kwa skuli za Kiboje, Kizimkazi, Nungwi, Fujoni na skuli ya maandalizi ya Mfenesini. Ujenzi huo umefikia hatua mbalimbali. Sita, mradi wa kuendelea na ujenzi wa ofisi na makambi ya vikosi vya idara maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha vikosi vya idara maalum za SMZ vinafanya kazi katika mazingira mazuri na kuridhisha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kujenga mahanga, nyumba na ofisi za makambi mbalimbali kwa vikosi vyake vya KMKM, chuo cha mafunzo, zimamoto na uokozi, Valantia na jeshi la kujenga uchumi. Maelezo ya ujenzi uliofanyika katika vikosi hivyo yanapatikana katika ukurasa wa 30 hadi 31. Saba, kukuza taaluma katika sekta ya mafuta na gesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa taaluma, serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imeanza kuwajengea uwezo watendaji wa serikali katika usimamizi wa sekta ya nishati inayorejesheka. Mafunzo tofauti yametolewa kwa watendaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yanayohusiana na masuala ya usimamizi wa taarifa za mafuta na gesi asilia, utawala bora katika masuala ya mafuta na gesi asilia na uchumi wa mafuta na gesi asilia. Kimsingi, mafunzo hayo yanasaidia katika kujenga uwezo na kubadilishana uzoefu wa masuala ya usimamizi na uendelezaji wa sekta ya mafuta na gesi asilia. Nane, kuendelea na shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kusimamia zoezi la utafiti na utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika hatua za usafishaji wa taarifa zilizochukuliwa na tafsiri ya taarifa hizo. Kamati ya wataalam inajumuisha watendaji wa serikali pamoja na kampuni ya RAKGES wamejadili katika kufanikisha pamoja changamoto zake katika zoezi la utafiti wa mafuta na asilia katika kitalu cha Pemba kufuatia ripoti ya mwendelezo wa matokeo ya tafsiri ya awali ya taarifa za mtetemo kwa kitalu cha Pemba iliyowasilishwa na kampuni ya RAKGES. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kusimamia zoezi la utafutaji wa mafuta na gesi asilia kwa njia ya mtetemo 3D seismic survey katika kitalu cha Pemba. Zoezi hilo litasaidia kupatikana taarifa zaidi zitakazoonyesha eneo litakalochimbwa kisima cha awali cha utafiti. Sambamba na hilo, serikali itasimamia zoezi la usafishaji upya reprocessing wa taarifa zilizochukuliwa awali katika maeneo ya kina kirefu cha bahari ya Zanzibar. Kupatikana kwa taarifa hizo kutasaidia kuyafanyia tathmini ya awali maeneo ya utafiti ya Zanzibar ili kuweza kujua maeneo yenye dalili ya uwepo wa miamba inayoweza kuhifadhi mafuta na gesi asilia kwa ajili ya matayarisho ya zoezi la uchukuaji Wa taarifa za mtetemo. Masuala mtambuka: maendeleo ya nishati inayorejesheka, uwekezaji kwa kutumia nishati ya jua. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hatua ya utekelezaji wa sera ya nishati ya Zanzibar ya mwaka 2009, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 mwaka 2020 na mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na mipango ya kuwa na uzalishaji wa umeme kwa kutumia nishati ya jua. Mipango hiyo ni matokeo ya utafiti wa nishati mbadala uliofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo ripoti ya utafiti huo ilitolewa mwishoni mwa mwaka 2017 na kubainisha kuwepo kwa kiwango cha kutosha cha jua kinachoashiria uwezekano wa Zanzibar kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya jua. Baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa serikalini, serikali iliagiza taratibu zinazofaa zichukuliwe ili Zanzibar ianze na uzalishaji wa umeme kwa kutumia nguvu ya jua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiujumla eneo la wastani wa hekta 13,000 linaloweza kutumika kwa uwekezaji huu limeainishwa katika ripoti ya utafiti ya mwaka 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa Benki ya Dunia zimeonyesha nia ya kuikubali dhana ya kufanya uwekezaji wa kupata megawatt kati ya 30 hadi 50 katika kisiwa cha Unguja, na wameahidi kuipatia Zanzibar fedha kwa njia ya mkopo yenye masharti nafuu kwa ajili ya matayarisho ya uwekezaji ambao utashirikisha sekta ya umma na sekta binafsi kupitia mfumo wa zabuni. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaendelea kuwajengea uwezo watendaji wa serikali katika usimamizi wa sekta ya nishati inayorejesheka. Vile vile serikali inaendelea na mashauriano na taasisi nyingine za kimataifa ikiwemo taasisi ya nishati mbadala ya kimataifa, yani International Renewable Energy Agency au kwa ufupi ni IRENA, katika kuunga mkono Zanzibar juu ya jitihada zake za kuendeleza nishati inayorejesheka. Uwekezaji wa nishati kwa kutumia nguvu za jua utaendelezwa kwa mujibu wa mahitaji ya umeme Zanzibar kwa kuendana na muda unaotarajiwa kufikia kiwango cha megawatt 205 ifikiapo mwaka 2030. Hatua hii itachangia kuimarisha upatikanaji wa nishati ya uhakika nchini. Upelekaji wa madaraka kwa wananchi kupitia mamlaka za serikali za mitaa, yaani ugatuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mpango wa upelekaji wa madaraka kwa wananchi ulioanza mwaka 2017 una lengo la kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa masuala ya afya ya msingi, elimu ya maandalizi na msingi, pamoja na masuala ya ugani katika kilimo. Kupitia sekta hizo, maendeleo yamepatikana na kuweza kuzitatua changamoto pamoja na kubuni njia na mbinu zinazopelekea kupiga hatua zaidi za maendeleo kwa vizazi vya sasa na vijavyo kwa wananchi wote kwa ujumla. Miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa ugatuzi yametajwa ukurasa wa 36 hadi 38. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza vyema mpango wa ugatuzi, serikali inakusudia kuandaa sera mpya ya serikali za mitaa itakayosaidia kuondosha kasoro nyingi zilizojitokeza katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya ugatuzi. Hatua nyingine ni pamoja na kuziwajibisha serikali za mitaa kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo elimu ya maandalizi na msingi, afya ya msingi na masuala ya ugani, na kuajiri makatibu na wa wadi na shehia ili kuwezesha mabaraza ya wadi na kamati za mashauriano za shehia kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Mwelekeo wa hali ya uchumi kwa mwaka 2020.
Mwelekeo wa uchumi wa dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, janga la ugonjwa wa korona limepelekea uchumi wa dunia kuzorota kutokana na kuripotiwa athari kubwa katika sekta zote duniani ikiwemo utalii, usafiri wa anga, usafirishaji na biashara, sekta za kifedha na sekta nyingine za kijamii. Hivyo kwa mwaka wa 2020 matarajio ya kasi ya ukuaji wa uchumi duniani ni kupungua kwa kufikia wastani wa asilimia kasoro 3 kinyume na matarajio ya awali ya ukuaji wa asilimia 3.5. Maelezo ya kasi ya ukuaji wa uchumi kwa nchi zilizoendelea, nchi zinazoendelea, zilizoibukia kiuchumi na nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara yanapatikana katika ukurasa wa 38 hadi 39. Mwelekeo wa uchumi wa Zanzibar kwa mwaka 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema, ukuaji wa uchumi wa dunia una athari kubwa kwa uchumi wa Zanzibar kutokana na kuwa na sekta ya uchumi na kijamii zinategemeana baina ya nchi na nchi. Kwa mwaka 2020 pato la taifa linatarajiwa kukua kwa kasi ya wastani wa asilimia 5.3, wa asilimia 5 hadi asilimia 3, kinyume na matarajio ya awali ya ukuaji wa asilimia 7 hadi 8. Wakati akiwasilisha bajeti ya pili wa nyingi kuhusu COVID-19 ilivyoathiri uchumi wetu. Hivyo mkazo utawekwa katika maeneo matano yafuatayo. Kwanza, kutumia fursa za uchumi wa buluu. Katika eneo hili, serikali ina dhamira ya kuwekeza zaidi katika kujenga uwezo katika rasilimali watu ili kupata wataalamu wa kutosha katika shughuli za uchumi wa buluu zikiwemo uvuvi. Utasaidia sana Zanzibar. Viwanda ya Zanzibar. Sera ya viwanda ya Zanzibar inatoa mwongozo katika kuwezesha wajasiriamali kujiongezea vipato vyao kupitia wawekezaji wa ndani kali katika kusaidia maendeleo na kuendeleza miundombinu ya shughuli za viwanda, kuongeza mashirikiano baina ya vyuo vya ufundi vya serikali na wadau wote na kusimamia fedha za maendeleo. Viwanda vinavyotumia mali ghafi za ndani kama vile mwani vitapewa msukumo wa mbele. Tatu, kuunganisha sekta ya utalii na sekta nyingine za uzalishaji. Sekta ya utalii inaendelea kutoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa Zanzibar. Sera za serikali zimelenga katika kuunganisha sekta ya utalii na sekta nyingine za uzalishaji ili utalii uweze kuwa na manufaa zaidi. Hii ni pamoja na kuunganisha sekta ya kilimo na kuunganisha utalii wajasiriamali kupata soko kwa bidhaa zao. Nne, kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Serikali inakusudia kuviendeleza viwanda vidogo vidogo vinavyojumuisha viwanda vya usarifu na uhifadhi wa bidhaa za chakula na zisizo za chakula. Zanzibar ina nafasi kubwa ya kuongeza uzalishaji ambayo serikali ufugaji wa samaki, kuongeza thamani zao la mwani na ushajiishaji wa kilimo cha asili na kuendelezwa kwa vituo vya utafiti wa afya, kilimo, mifugo pamoja na tafiti za vyakula na vinywaji na kufanyia kazi mapendekezo yatokayo na tafiti hizo. Na tano ni kutafuta fursa zinazopatikana katika visiwa vidogo vidogo vilivyopo Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar imezungukwa na visiwa vidogo vidogo vilivyo na sifa za kipekee. Visiwa hivyo vidogo vidogo vinatumika kwa shughuli mbalimbali zikiwemo makazi, kambi Wavuvi, yani dago, maeneo ya kilimo na shughuli za utalii na wa kwenda na kurudi au hoteli za kulaza wageni. Visiwa vidogo vidogo 57 bado havijatumika ipasavyo katika kukuza uchumi wa nchi, ikiwemo kuvutia watalii wa daraja la juu. Visiwa hivyo vina rasilimali tofauti za kimaumbile ikiwemo wingi wa rutuba kwa uzalishaji wa mazao, viumbe hai, fukwe, misitu ya asili na ni vivutio vikubwa kwa utalii. Kwa sasa kati ya visiwa hivyo visiwa 9 tu ndiyo vilivyo na mikataba ya ukodishwaji. Serikali inaendelea kuipitia mikataba hiyo pamoja na kupanga matumizi bora zaidi ya visiwa hivyo. Shabaha na malengo ya uchumi kwa mwaka 2020/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, shabaha ya malengo ya uchumi kwa kipindi cha miaka mitatu ni kama ifuatavyo. Kwanza, kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kwa miaka mitatu inategemewa kuwa baina ya asilimia 3 mpaka 7. Pili, kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei kuwa wastani wa chini ya asilimia 5 kwa kipindi cha miaka mitatu. Shabaha nyingine 5 ni kama zinavyoonekana katika ukurasa wa 41 hadi 42. Hata hivyo, shabaha hizo na malengo yatategemewa sana kufikiwa na hali nzima ya maradhi yaliyotukabili sasa ya COVID-19. Mwelekeo wa mpango wa maendeleo kwa mwaka 2020/21. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema serikali kwa sasa imo katika ngazi ya uandaaji wa dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050. Kazi hii inaendelea vizuri na rasimu ya kwanza imekamilika na hatua za majadiliano ya wadau zinaendelea. Ni matumaini yetu kuwa tutaendelea kupata mashirikiano kutoka wataalam wa fani mbalimbali, wadau wa maendeleo na jamii kwa jumla ili iweze kukamilika ndani ya mwaka huu wa 2020 kwa ufanisi mkubwa na kuanza utekelezaji wake kikamilifu kuanzia mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwelekeo wa mpango wa maendeleo kwa mwaka 2021 umejikita katika kukamilisha mipango mbalimbali ya kitaifa ambayo inamalizika mwaka huu wa 2020. Kwa mnasaba huo, mpango wa maendeleo umejikita katika kutekeleza mkuza wa tatu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-20 na dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2020-20. Sekta kuu za kukuza uchumi na kuimarisha ustawi wa wananchi zikiwemo kilimo, utalii, miundombinu, elimu na afya zitaendelea kupewa msukumo unaostahiki kupitia utekelezaji wa programu na miradi mbalimbali ya maendeleo. Vipaumbele kwa mpango wa maendeleo wa mwaka 2020/21. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele kwa mwaka wa 2020 hadi 2021 vimepangwa katika maeneo mawili kwa kuzingatia umuhimu na faida zitakazopatikana katika ufuatavyo kama ifuatavyo. Vipaumbele vya kwanza. Serikali inakusudia kutekeleza vipaumbele vya kwanza ambapo mkazo mkubwa utawekwa katika kutekeleza programu na miradi ifuatayo. Kwanza, kuhuisha uchumi baada ya athari ya maradhi ya korona kwa kutekeleza mpango wa kuhuisha uchumi, yani Economic Recovery Plan. Athari ya maradhi ya korona inaonekana katika sekta zote za kiuchumi na kijamii. Mpango uliokamilika wa kuziimarisha sekta hizo uko katika hatua ya mwisho na za maandalizi ili kunusuru jamii na nchi yetu na athari ya maradhi ya korona yaliyopelekea ukosefu wa ajira, kudorora kwa uchumi na ustawi wa jamii. Pili, ukamilishaji wa jengo la abiria la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar Terminal 3. Uchumi wa Zanzibar unategemea mapato ya wageni kupitia usafiri wa anga. Kutokana na umuhimu wa uwanja wa ndege katika kukuza uchumi huo, serikali inaendelea na ukamilishaji wa jengo hilo kwa kutumia fedha zake yenyewe na fedha za washirika wa maendeleo zitakazopatikana.
Kwa mwaka wa 2020/21 inatarajiwa kutumika shilingi 130.08 bilioni, zikiwemo shilingi 5.5 bilioni za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na 124.58 bilioni za washirika wa maendeleo. Makubaliano baina ya Exim Bank ya China na Serikali ya Muungano wa Tanzania yapo katika hatua za mwisho na yatakapokamilika matumizi ya shilingi 61.03 bilioni yaliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka wa 2019/20 kwa ujenzi wa jengo hilo la abiria yatarejeshwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa utekelezaji wa shughuli nyingine za maendeleo. Tatu, kuimarisha uchumi buluu na kuandaa mpango wa matumizi ya bahari na maeneo yake na kuanza utekelezaji wake. Mpango huo unakusudiwa kuainisha maeneo yote ya bahari na fukwe sambamba na matumizi yake. Kufanya hivyo kutaondoa migongano na kuwa na matumizi mazuri na ya bahari na ufukwe, ikiwa ni miongoni mwa mikakati ya utekelezaji wa shughuli za kiuchumi za uchumi wa buluu. Nne, ujenzi wa hospitali mpya ya rufaa ya Binguni. Serikali inaendelea kuimarisha huduma za afya kwa kuanza ujenzi wa majengo matatu katika serikali ya Binguni ambayo ni jengo la huduma ya dharura na ajali, jengo la uchunguzi wa maradhi, jengo la mionzi na jengo la huduma na upasuaji. Kazi ya ujenzi zinatarajiwa kuanza hivi karibuni kwa ujenzi wa jengo la huduma ya dharura na ajali litakalojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nirejee hivi. Serikali inaendelea kuimarisha huduma za afya kwa kuanza ujenzi wa majengo manne katika hospitali ya Binguni na sio matatu. Tano, hospitali ya Wete kuwa ya mkoa. Katika kuimarisha huduma za afya katika maeneo mbalimbali, serikali inakusudia kuipandisha hadhi hospitali ya Wete kuwa ya mkoa kwa kuifanyia matengenezo makubwa hospitali hiyo. Matayarisho awali yamekamilika, mfadhili amepatikana na ni matarajio ya serikali kuwa kazi za ujenzi zitaanza mwaka huu wa fedha. Sita, kukamilisha ujenzi wa Mahakama Kuu Tunguu. Katika kuimarisha upatikanaji wa haki, serikali imekusudia kukamilisha ujenzi wa Mahakama Kuu ya kisasa katika eneo la Tunguu Unguja, pamoja na ununuzi wa samani kwa ajili ya jengo hilo la mahakama. Sambamba na hilo, vile vile tutajenga skuli ya mahakimu. Saba, kuendelea na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji katika mabonde ya Chaani, Kinyasini na Kibokwa kwa Unguja na Makwararani na Mlemele kwa Pemba. Kwa kufahamu umuhimu wa kilimo cha umwagiliaji maji nchini, serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo inaendelea kuweka miundombinu ya umwagiliaji maji katika mabonde mbalimbali Unguja na Pemba. Nane, ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Katika kuimarisha mapato na kupunguza msongamano wa meli, abiria na mizigo katika bandari ya Malindi, serikali inakusudia kukamilisha upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mpigaduri na kuanza ujenzi wa bandari hiyo. Tisa, kuendeleza ujenzi wa mji wa kisasa Kwahani. Serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri ya makazi kwa wananchi wake kwa kuendelea na ujenzi wa nyumba za kisasa huko Kwahani. 10, kuimarisha sekta ya mafuta na gesi kwa kuendelea na ujenzi wa miundombinu na matangi ya kuhifadhia mafuta katika eneo la bandari ya Mangapwani. Kutokana na umuhimu wa sekta ya mafuta na gesi asilia kwa uchumi wa Zanzibar, serikali inaendelea na ujenzi wa miundombinu na matangi ya kuhifadhia mafuta katika eneo la bandari ya Mangapwani. 11, kuimarisha ulinzi na usalama. Kutokana na umuhimu wa ulinzi na usalama nchini, serikali inaendelea na uwekaji wa vifaa vya ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali. Mkazo unawekwa katika uwekaji wa kamera za CCTV katika miji ya Pemba, 12, ujenzi wa barabara ya Chake Chake Wete. Serikali inakusudia kuimarisha mawasiliano ya usafiri wa barabara ya Chake Chake hadi Wete kwa kuitanua na kuanza ujenzi wa barabara hiyo. 13, ujenzi wa kituo cha maonyesho ya biashara na mikutano ya kimataifa Convention Center kwa mfumo wa mashirikiano ya sekta ya umma na sekta binafsi. Serikali inakusudia kuanza ujenzi wa kituo cha maonyesho ya biashara na mikutano ya kimataifa katika eneo la Nyamanzi kwa mfumo wa mashirikiano na sekta binafsi. Kukamilika kwa kituo hicho kutasaidia kuimarisha kwa kiasi kikubwa utalii na mikutano nchini. 14, ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba. Serikali inaendelea na mazungumzo na washirika wa maendeleo hasa Benki ya Maendeleo ya Afrika katika kuimarisha uwanja wa ndege Pemba kwa kuongeza urefu wa njia ya kurukia na kutulia ndege, vile sambamba na kuweka mazingira mazuri ya majengo ya uwanja huo. Uwanja huu utabadilika sana. Na 15 ni ujenzi wa daraja la Uzi Ng'ambwa. Upembuzi yakinifu uko katika hatua nzuri ya kukamilika. Vipaumbele vya pili, na sio kwa kuwa si muhimu, lakini iwapo vile vya awali vitakamilika, basi hivi vya pili navyo vitakuwa vile vile kama vya awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele vingine vya mpango wa maendeleo kwa mwaka 2020/2021 ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuendelea na kuimarisha ajira kwa vijana. Pili, kuimarisha utalii kwa kuendeleza maeneo ya kihistoria na utalii kwa wote. Tatu, kuendeleza maeneo ya uwekezaji. Nne, ujenzi wa skuli ya sheria Tunguu. Tano, kuanza maandalizi ya ujenzi wa mji wa kisasa kwa Pemba, na unatarajiwa mji huu kujengwa katika maeneo ya Chake Chake. Sita, ujenzi wa ofisi ya Wizara ya Fedha na Mipango Unguja. Saba, kuendelea na shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi. Nane, kuimarisha elimu kwa ujenzi wa skuli tatu za ghorofa katika maeneo ya Mfenesini, Gamba na Kifundi kwa Pemba. Tisa, ujenzi wa chelezo kwa matengenezo ya vyombo vya baharini Kibweni. 10, ujenzi wa barabara ya Kisauni Fumba. Na 11, kuanza kazi ya ufukiaji wa Pwani Mbovu. Hapo kinazidi. Rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa mwaka 2020/2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa maendeleo kwa mwaka 2021 unakusudia kutekeleza jumla ya programu 24 na miradi 53 ya maendeleo. Jumla ya shilingi 609.99 bilioni zitatumika kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa programu na miradi ya maendeleo, ikiwa ni ongezeko la shilingi 32.97 bilioni sawa na asilimia 5.7 ikilinganishwa na bajeti ya maendeleo ya mwaka 2019/2020 ya shilingi 577.02 bilioni. Jumla ya shilingi 197.33 bilioni sawa na asilimia 32.35 ya bajeti ya maendeleo zitatolewa na serikali, ikiwa ni ongezeko la shilingi 14.93 bilioni sawa na asilimia 8.2 ya bajeti ya maendeleo ya mwaka 2019/2020 ya shilingi 182.4 bilioni. Kati ya fedha za serikali, yani shilingi 197.33 bilioni, shilingi 110.76 bilioni ni kwa programu na miradi ya kimkakati yenye mikataba au dhima, na shilingi 86.57 bilioni kwa miradi mingineyo. Aidha, jumla ya shilingi 412.66 bilioni sawa na asilimia 67.65 ya bajeti ya maendeleo zimepangwa kutoka kwa washirika wa maendeleo, ikiwa na shilingi 72.16 bilioni ni ruzuku na shilingi 340.5 bilioni ni mikopo. Fedha hizo ni ongezeko la shilingi 18.04 bilioni sawa na asilimia 4.6 ikilinganishwa na fedha zilizotengwa kwa mwaka wa 2019/20 zenye jumla ya shilingi 394.62 bilioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kumalizia hotuba yangu hii, kwa mara nyingine tena napenda nishukuru kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi iliyo chini ya uongozi ya Mheshimiwa Dr. Mohamed Said Dimwa, mwakilishi wa jimbo la Mpendae, na Mheshimiwa Bahati Khamis, makamu mwenyekiti, pamoja na waheshimiwa wajumbe wote wa kamati kwa juhudi zao kubwa na michango yao wanayotupatia. Aidha, napenda kutoa shukurani za dhati kwa kamati ya fedha, biashara na kilimo chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Dr. Mwinyihaji Makame Mwadini, mwakilishi wa jimbo langu la Dimani, na makamu mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Hamida Abdalla Isa na waheshimiwa wajumbe wote kwa maoni na ushauri wanaotupatia. Maoni na michango ya waheshimiwa wenye viti na wajumbe yamesaidia kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu katika kuwaletea wananchi maendeleo. Ikiwa tutashukuriwa, ikiwa tutapewa pongezi, basi pongezi hizi si zetu pekee yetu serikali, lakini pamoja na wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukurani zangu za dhati naomba kuzitoa kwa watendaji wote wa Tume ya Mipango wakiongozwa na Katibu Mtendaji ndugu Mwita Mgeni Mwita kwa ushirikiano walionipatia na umakini wao katika hatua zote hadi kupatikana kwa hotuba hii. Aidha, shukurani za kipekee zimwendee Katibu Mkuu ndugu Hamis Musa Omar na watendaji wote wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa kufanya kazi kwa pamoja muda wote. Aidha, natoa shukurani za dhati kwa makatibu wakuu wa wizara zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na watendaji wao wakiongozwa na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia katika matayarisho ya hotuba hii. Licha ya changamoto iliyotukabili ya maradhi ya korona, taarifa mbalimbali zimepatikana na kujumuishwa katika hotuba hii. Natumaini mashirikiano haya yatazidisha nguvu na kasi ya utekelezaji wa dira yetu mpya inayoandaliwa sambamba na ufuatiliaji wa karibu wa malengo ili kupata matokeo yenye tija kwa wananchi wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile mwaka huu tunafanya uchaguzi, tunazidi kumwomba Allah atuwezeshe kufanya maandalizi mazuri ya uchaguzi, huduma bora wakati wa uchaguzi na mashirikiano mema baada ya uchaguzi. Amani na utulivu viwe ngao yetu katika uchaguzi wetu na dira ya kutekeleza masuala mbalimbali ya maendeleo. Najua kwamba vyama vyote vya kisiasa hivi sasa vipo kwenye harakati za kutafuta wagombea makini katika ngazi mbalimbali za uongozi. Na waombea dua wote watakaopita na watakaochaguliwa na vyama vyao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia hotuba hii, napenda kutoa shukurani za dhati kwa kuthamini michango ya aina mbalimbali pamoja na misaada ya kifedha na kitaalamu inayotolewa na washirika wetu wa maendeleo katika kukamilisha mipango yetu ya maendeleo inayohusisha sekta binafsi, mashirika ya kimataifa na nchi wahisani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetaja hapa nchi na mashirika mbalimbali, lakini hata hivyo sidhani kama nitakuwa nimemaliza yote kwa pamoja. Kwa hivyo, pamoja na kuwashukuru wote hao, Nataka nitoe shukurani za kipekee sana, na shukurani hizi ziende kwa Mheshimiwa Ahmada Yahya Abdul Wakil kwa kuikabidhi serikali jengo la skuli ya biashara lenye thamani ya karibu shilingi za Kitanzania bilioni 1. Ameonyesha uzalendo wa hali ya juu, kwani kutoa ni moyo, si utajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo yote yaliyomo kwenye kitabu hichi ni pamoja na kitabu cha pili, yote yaende pamoja na yaoneshwe katika Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa baraza lako tukufu lipokee na lijadili mwelekeo wa uchumi kwa mwaka wa 2020 na kuidhinisha mpango wa maendeleo kwa mwaka 2021 wa shilingi 609.99 bilioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Waheshimiwa wajumbe, kabla sijamwita mwenyekiti wa kamati, asante waheshimiwa wajumbe. Kabla sijamwita Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti, naomba niwape taarifa ya kwamba kwa mujibu wa ratiba yetu tulipanga tusome bajeti kuu ya serikali saa 6 kamili mara baada ya kumaliza kwa hotuba ya mpango wa maendeleo na hotuba ya kamati ya bajeti, lakini kutokana na sababu mbalimbali zisizoweza kuepukika, ikiwa pamoja na kumpa nafasi Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kusoma hotuba yake ya bajeti kwa nafasi. Sasa naomba nimpe nafasi Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, atoe hoja ya kutengua kanuni ya muda ili baada ya kukamilisha hotuba ya kamati ya bajeti tuahirishe mpaka saa 10 jioni kwa tuendelee na hotuba ya bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia utamaduni wetu wa Baraza la Wawakilishi na kwa kumpa nafasi Mheshimiwa Waziri wa Fedha ili aweze pia kuja kusoma bajeti kuu ya serikali leo jioni saa 10, na kwa kuwa hotuba zote hizi ni ndefu zinahitaji muda wa kutosha, kwa hivyo tuliombe baraza lako tukufu tuweke kanuni ya muda kando ya 23(1) ili mara baada ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti kusoma taarifa yake tuweze kuahirisha baraza letu mpaka saa 10 jioni barabara ili tuweze kuendelea na bajeti kuu ya serikali. Naomba kutoa hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa. Na sasa naomba ni wahoja wanaokubaliana na hoja, wanaokataa, wanaokubali wameshinda. Waheshimiwa wajumbe, tunaendelea sasa. Naomba nimwite mwenyekiti wa kamati ya bajeti.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa Kwanza niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru sana nyinyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa kabla sijaanza hotuba yangu hii nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na uzima na kuweza kukutana katika baraza lako na kuendelea kuitumikia wananchi wetu ambao wametutuma na kutupa dhamana kubwa ya kuwasemea na kuwatetea hoja zao mbalimbali kupitia chombo hichi muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha nachukua fursa hii kumpongeza rais wetu mpendwa, Rais Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na Mheshimiwa Balozi Seif Iddi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, kwa uongozi wao imara uliopelekea kudumu kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Kutokana na juhudi za viongozi wetu hawa pamoja na wasaidizi wao, tumeshuhudia maendeleo makubwa katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Spika kwa kuliongoza katika baraza letu hili katika kipindi chote cha kutumikia pamoja na wasaidizi wake akiwemo naibu spika pamoja na wasaidizi wa wenyeviti wote wa baraza hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha nawashukuru watendaji wa baraza hili tukufu wakiongozwa na katibu wa baraza ndugu Raya Isa Mselem. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kuwa kukamilika kwa hotuba hii kumetokana na ushirikiano mkubwa ambao umeupata kutoka kwa wajumbe wa kamati kwa kuibua hoja mbalimbali zilizojadiliwa katika kikao cha majumuisho. Kwa kweli wamefanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa na ninapenda kuwatambua na kuwataja kwa majina kama ifuatavyo. Mheshimiwa Dr. Mohamed Said Mohamed, mwenyekiti; Mheshimiwa Bahat Hamis Kombo, na makamu mwenyekiti; Mheshimiwa Abdalla Ali Kombo, mjumbe; Mheshimiwa Ali Salum Haji Kirova, mjumbe; Mheshimiwa Asha Abdalla Musa, mjumbe; Mheshimiwa Mohamed Raza Hassanali Daramsi, mjumbe; Mheshimiwa Salha Mohamed Mwinjuma, mjumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati katika utekelezaji wake na kufanikisha majukumu yake imekuwa ikisaidiwa na secretariat iliyoundwa na makatibu watatu ambao ni ndugu Abdalla Ali Shauri katibu, ndugu Shaib Fazil Shaibu katibu na ndugu Asha Saidi Mohamed katibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 100 fasiri ya pili ya kanuni za Baraza la Wawakilishi toleo la mwaka 2016 inaitaka kamati ya bajeti kufanya majumuisho kuhusu mijadala ya bajeti ya wizara zote. Kwa kuzingatia kanuni hii na kwa ruksa yako, naomba kuwasilisha hotuba ya kamati ya bajeti kuhusu majumuisho ya mjadala wa bajeti ya Wizara za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mijadala ya bajeti ilivyokwenda, kamati ilikaa na baadhi ya wizara ambazo hoja zao zilihitaji kujadiliwa katika kikao cha majumuisho. Kuna baadhi ya wizara mijadala yake yote ilihitimishwa ndani ya baraza na hivyo kutokuwa na haja ya kujadiliwa tena hoja zao katika kikao cha majumuisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali na hoja zilizoibuliwa katika majadiliano ya bajeti za wizara ambazo zimewasilishwa katika taarifa hii, kuna maeneo ambayo yalijadiliwa sana na wajumbe, na hayo kutokana na umuhimu wake, kamati yangu imeona ni busara kuyatolea ufafanuzi. Miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na uimarishaji miundombinu ya barabara kwa vipindi tofauti. Wajumbe wamekuwa wakichangia suala la ubovu wa barabara za ndani katika majimbo yao. Pamoja na jitihada kubwa zilizochukuliwa na serikali katika kuendeleza ujenzi wa barabara, bado kuna baadhi ya barabara za ndani ambazo ni mbovu na nyingine zipo katika maeneo ya utalii ambazo ni mbovu na nyingine zipo katika maeneo ya utalii ambazo ni sekta inayotegemewa sana katika uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilishauri serikali kusimamia marekebisho ya barabara za ndani hususan zile ambazo zipo katika maeneo ya utalii ili kuyafanya maeneo hayo yawe mazuri na kuvutia. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo kamati yangu imeiona ni busara kulisisitiza ni kuchelewa kutumika kwa baadhi ya fedha za programu za miradi, hali ambayo inapelekea fedha hizo kuomba tena katika bajeti ya mwaka unaofuata, ambayo imejitokeza kwenye bajeti ya Wizara ya Vijana katika programu ya kuendeleza ajira kwa vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaendelea kusisitiza kuwa umuhimu sana kujipanga vizuri katika kuendeleza miradi ya maendeleo, kwani haileti taswira nzuri kwa bajeti ya mwaka wa nyuma ikatumika kwa mwaka wa mbele.
Hali hii sio nzuri, inaathiri ufanisi wa miradi, lakini pia inatoa taswira ya uwezo mdogo wa wizara katika kutumia fedha wanazoidhinishiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yaliyochangiwa na wajumbe wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya maeneo yalichangiwa na wajumbe wengi kwa hisia zaidi ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa maendeleo makubwa yaliyofikiwa na kuridhiwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ya pili, kufanya matengenezo ya barabara katika maeneo mbalimbali pamoja na kuzikarabati sehemu zilizoharibika kutokana na mvua. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya migogoro ya ardhi, ajira ya walimu ambao wajumbe wengi walichangia kuhusu umuhimu wa kuajiri walimu hasa wale waliokuwa hawajaajiriwa kwa siku nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu wa kuimarisha sekta ya uvuvi. Wajumbe walishauri serikali kuimarisha sekta ya uvuvi ili isaidiane na sekta nyingine hususan wakati wa sekta nyingine zinapoyumba. Umuhimu wa kuondolewa vikwazo vya biashara baina ya Zanzibar na Tanzania bara. Changamoto ya mradi wa pilipili. Ufanisi wa mradi wa ujenzi wa viwanja vya michezo vya wilaya. Umuhimu wa kuzitafutia ufumbuzi changamoto za ubora wa majengo ya mahakama ikiwemo majengo ya mahakama za wilaya na mikoa. Ofisi ya Mufti kupatiwa fungu lake la kibajeti, yani voti, ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Utaratibu wa kisheria unaotumika katika kuitishwa zabuni, yani tenda. Upatikanaji wa kampuni ambayo inafanya ukaguzi katika ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kusimamiwa vyema wamiliki wa vyombo vya baharini pamoja na kuepuka kupanda kwa bei za tiketi bila utaratibu maalum. Umuhimu wa kukarabatiwa ni vyema usafiri wa bodaboda na kutatua changamoto za ajali zinazotokana na usafiri huo. Kuimarishwa kwa utunzaji wa kumbukumbu za mahakama katika mfumo wa kielektroniki pamoja na mfumo wa kawaida. Ufafanuzi wa hoja zilizotokana na majadiliano ya majumuisho ya mjadala ya bajeti baina ya serikali na kamati ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao cha majumuisho kujadili jumla ya hoja 8 kutoka wizara 5 ambazo hazikupata ufafanuzi wa kina wakati wa mijadala ya upitishaji wa bajeti za wizara. Hoja hizo zimetoka katika mafungu tofauti katika bajeti ya wizara, ikiwemo hoja inayohusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo, hoja za kutaka ufafanuzi wa baadhi ya mafungu ya kibajeti ambayo hayakufafanuliwa kwa kina na hoja za ulipaji fidia kwa wananchi ambao waliathirika na ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutoa urahisi wa ufafanuzi wa hoja hizi zilizofanyiwa kazi, kamati yangu inaomba iwasilishe hoja hizi kwa njia ya jadwali ambazo zimegawika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inahusu hoja zilizoibuliwa, sehemu ya pili ni majibu ya wizara na sehemu tatu ni ushauri wa kamati ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya mwanzo. Hoja ya kwanza ilikuwa ni inahusu mradi wa Pilipili ambapo kutokana na changamoto zilizokabili mradi huo, serikali iliamua mradi huo usimamiwe na Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi pamoja na shirika la ZSTC. Aidha, fedha zilizobaki za mradi huo shilingi milioni 376,462,104 ziliamuliwa kurejeshwa Wizara ya Vijana. Baadhi ya wajumbe walichangia walitaka kupatiwa ufafanuzi kama ifuatavyo. Je, fedha hizo tayari zilirejeshwa Wizara ya Vijana? Iwapo fedha hizo tayari zimerejeshwa, kwa nini hazikuoneshwa katika bajeti ya Wizara ya Vijana? C, iwapo fedha hizo bado hazijarejeshwa Wizara ya Vijana, lini zinatarajiwa kurejeshwa na zitatumika kwenye bajeti ya mwaka gani? Majibu ya wizara ilikuwa kama ifuatavyo. Fedha za mradi wa Pilipili ambazo ziliamuliwa kurejeshwa Wizara ya Vijana na Utamaduni, Sanaa na Michezo bado hazijarejeshwa kwa kuwa ni muda mfupi tokea kutolewa maamuzi wa mradi huo kurejeshwa Wizara ya Vijana. Hatua iliyoendelea sasa ni kufanya uchambuzi wa mapendekezo yaliyotolewa. Kwa hivyo fedha hizo hazikuonekana katika bajeti ya wizara zote mbili kwa sababu ni fedha zilizotokana na bajeti ya mwaka 2018/19. Aidha, kwa kuwa fedha hizo zina ahadi ya serikali, Zitaingizwa katika bajeti ya Wizara ya Vijana mara baada ya utaratibu kukamilika. Maoni ya kamati. Kimsingi, kamati imeridhika na majibu ya serikali hasa kwa kuzingatia kuwa msingi wa pendekezo hilo ni wajumbe wa baraza na kamati husika ya kisekta. Kamati inaendelea kusisitiza kuwa mara baada ya kukamilika kwa taratibu za uchambuzi wa fedha hizo ziingizwe na zitumike kwa mujibu wa malengo. Aidha, wizara ihakikishe itasimamia vyema mradi huo ili uwe na tija na malengo ya kuwasaidia vijana waweze kufaidika kwa kuzingatia maoni ya wataalamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya pili ilikuwa kwenye Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hoja hii ya pilipili inahusu matumizi ya fedha za programu ya kuendeleza vijana, ambapo kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo mnamo mwezi wa Julai 2019-20, Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo iliingiziwa jumla ya shilingi bilioni 2 kutoka mfuko mkuu wa serikali, fedha ambazo zilitokana na bajeti ya mwaka 2018-19. Fedha hizo zote zilitumika kwa shughuli mbalimbali za kuendeleza vijana. Aidha, kwenye bajeti ya mwaka 2019-20 programu hii ilipangiwa tena shilingi bilioni 2. Kamati iliomba kupatiwa ufafanuzi ufuatao. Kwa kuwa fedha za kibajeti ya mwaka 2018-19 zimetumika katika mwaka wa fedha 2019-20, je, fedha za bajeti za mwaka 19-20 zimepatikana ngapi na zimetumika vipi, hasa ukizingatia kuwa fedha hizo hazikuonyeshwa matumizi yake katika bajeti ya mwaka 2020? Majibu ya serikali. Ni kweli fedha za bajeti mwaka 2019-20 bado hazijatumika kutokana na kuchelewa kukamilika taratibu. Hata hivyo, mikataba ya fedha hizo tayari imeshakamilika na tayari zimeshaombwa na pia zina ahadi ya serikali, hivyo fedha hizo zitapatikana na zitatumika kama ilivyopangwa. Maoni ya kamati. Kamati imeridhika na maelezo ya wizara kwa msingi kwamba fedha hizo zina ahadi ya serikali na pia mikataba ya matumizi yake imeshakamilika. Aidha, ili kujiridhisha na ukweli huo, kamati imeagiza wizara kuwasilisha nakala za mikataba hiyo kabla mjadala wa bajeti kuu kuanza. Kamati inaendelea kusisitiza wajibu wa taasisi za serikali kufanya matumizi kama ilivyoainishwa na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya tatu. Hoja ya tatu ilikuwa kwenye Wizara ya Uwezeshaji, Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wanawake na Watoto. Programu ya kwanza, programu ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, programu PQ 0101 imekadiriwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 849,399,000 kwa mwaka wa fedha 2019/20. Aidha, katika hotuba ya wizara imetolewa cha uchanganuzi wa matumizi ya fedha hizo kama ifuatavyo. Jumla ya shilingi milioni 789,348 zimetumika kwa kutoa mkopo 811 Unguja na Pemba. Jumla ya shilingi milioni 872,818,764 zilipatikana kwa kuangalia kiasi cha fedha zilizopatikana na limetumika. Kutoonekana tofauti ya shilingi milioni 83,470,764 milioni. Kamati ilihoji kwa nini ufafanuzi wa matumizi ya fedha hazikutolewa, haulingani na makadirio ya programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, yaani programu ya PQ 0101. Programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi katika imepata shilingi milioni 789,348 ni fedha ambazo zilitumika kwa utolewaji wa mikopo na hazikuhusiani na fedha zilizounganishwa katika kitabu cha makadirio ya programu ndogo ya mfuko wa uwezeshaji kwa mwaka 2019 na 2020. Jumla ya fedha milioni 269,470,000 na shilingi 80 imefanikishwa kupata shilingi Milioni 600, milioni 168,798,586. Uchambuzi wa matumizi ya fedha hizo unapatikana katika kiambatanisho cha kwanza cha kitabu cha hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Hoja ya nne, Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja nyingine iliibuka ni matumizi yaliyopangwa katika programu ya uendeshaji na uratibu wa Wizara ya Sheria Katiba, kifungu SG 1003002, jumla ya fedha bilioni 2 milioni 344 na 79 elfu kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2020 2021. Wakati wa mjadala wa wizara hii, matumizi hayo hayakutolewa ufafanuzi wa kina. Majibu ya serikali. Idara ya Mipango, Sera na Utafiti ilipanga jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 344 na 79 elfu kwa ajili ya shughuli kuu tatu kwa mchanganuo ufuatao: mradi wa ujenzi wa skuli ya sheria bilioni 1 milioni 500, ruzuku ya skuli ya sheria milioni 520, matumizi ya kawaida ni shilingi milioni 324 79,320. Jumla imefanya kuwa bilioni 2 milioni 344 na 79 elfu. Maoni ya kamati. Kamati imeridhika na uchanganuzi uliotolewa na wizara. Hoja ya tano, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano, Usafirishaji. Katika mjadala wa bajeti ya mwaka 2021, Mheshimiwa mjumbe alitoa hoja katika kifungu cha PO 1 10 13 kuhusu miundombinu ya usafirishaji. Mjumbe hakuridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na ulipaji wa fidia kwa wananchi walioathirika na utengenezaji wa barabara ya Wete Gando. Mheshimiwa mjumbe alisisitiza kwamba mbali ya wale ambao waliathirika katika ujenzi ukiendelea, lakini hata wale ambao nyumba zao zilibomolewa kwa ajili ya kupitisha ujenzi bado hawajalipwa. Ametoa mfano wa Bwana Hamadi Idi Hamadi ambaye Mheshimiwa mjumbe alishuhudia kwa macho yake nyumba inatiwa greda na mpaka sasa hajalipwa fidia yake. Hoja ya mjumbe hapa ambayo bado wizara haijaijibu ni kuelezwa ni lini wananchi hawa watapatiwa fidia zao, ukilinganisha na kwamba tathmini zimefanywa. Aidha, katika hoja hii Mheshimiwa Spika alitaka serikali ilipe fidia kwa thamani ya sasa, kwani ni muda mrefu tangu kuweza kupitishwa kufanyiwa tathmini ya jambo lile. Hoja ya maoni ya serikali. Majibu ya serikali. Wizara imekiri kuwepo kwa tatizo la malalamiko ya ulipaji fidia kwa wananchi walioathirika na utengenezaji wa barabara ya Wete Gando, licha ya kwamba serikali imeshatoa fedha zote kwa ajili ya malipo ya fidia za nyumba zilizobomolewa wakati wa ujenzi wa barabara hiyo. Kinachodaiwa kwa sasa ni fidia za vipando tu. Maoni ya kamati. Kamati imegundua kwamba kuna matatizo katika ulipaji wa fidia. Kuna uwezekano mkubwa wahusika hawakupata fidia zao licha ya serikali kutoa fedha za fidia hizo. Hali hii imesababishwa na watendaji wasio waaminifu pamoja na kutofuata utaratibu wa malipo kwa usahihi. Kwa mfano, kumejitokeza kasoro ya baadhi ya watu kusainiwa na watu wengine wakati wa kuchukua malipo yao. Kutokana na hivyo, kamati imeshauri wizara ifanye uhakiki wa malipo ya fidia yaliyofanyika. Je, waliolipwa ndio waliostahili? Pia iwapo wizara itabaini kama kuna watendaji wameshiriki katika vitendo vya kuwadhulumu wananchi fidia zao, wachukuliwe hatua za kisheria haraka iwezekanavyo. Ni matumaini ya kamati kwamba jambo hili litamalizwa kwa haki ili mwenye haki apate haki yake na kuepusha malalamiko na msongamano au masononeko ya mara kwa mara. Hoja ya pili kwenye wizara hiyo ilikuwa ni katika barabara ya Ole Kengeja. Kuna baadhi ambapo Kuna wananchi ambao bado hawajalipwa fidia zao licha ya kwamba wameshafanyiwa tathmini na kulipwa, lakini mpaka leo hii hawajalipwa. Mheshimiwa mjumbe alikuwa anajenga hoja yake, alisema kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliwahi kutamka kwamba atakapoondoka atahakikisha kwamba kwa kila alichokianzisha kisiwe na malalamiko au kisiwe na doa. Anahitaji aache madeni. Na je, fidia hizi zinalipwa na zinapatikana lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya makofi hapo naomba kuendelea. Wizara imeahidi kufanyia kazi swala hilo. Kamati, maoni ya kamati. Kamati kama ilivyo katika hoja ya ulipaji fidia kwa kuathiri ujenzi wa barabara ya Wete Gando, kamati imeshauri wizara kufanya uhakiki na tathmini. Iwapo kamati itabaini kwamba kuna wananchi bado wanadai fidia zao, basi utaratibu wa kulipwa ufanyike haraka na kubaini kwamba malalamiko haya yamejitokeza kutokana na watendaji wasio waaminifu, basi wachukuliwe hatua za kisheria haraka sana. Tusiwe na muhali katika haki za wananchi wetu ambao hazijapatikana. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba kuhitimisha hoja hizi zote 8 kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati kwa kipindi tofauti ambayo ilifanya vikao na majumuisho baina yake na Wizara ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefarijika kwa hatua mbalimbali za utekelezaji ambapo serikali imezichukua. Kwa kweli hatua hizo zimesaidia sana katika kufikia malengo ya utekelezaji wa bajeti zetu pamoja na kupata ufumbuzi wa mambo yote. Kwa kumalizia, kamati inashukuru sana wizara zote ambazo zimeshirikiana na kamati katika kufanikisha kazi zake mbalimbali. Aidha, kwa kuwa kamati hii itakuwa ni mara yake ya mwisho kuwasilisha taarifa aina hii, ni matumaini yangu kuwa wajumbe wengine wa kamati ya bajeti watakayekuja katika baraza lijalo wataendelea kusimamia na kuishauri serikali katika kusimamia utekelezaji wa hoja mbalimbali za kibajeti zinazoibuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia hotuba hii kwa kushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii, na pia nawashukuru wajumbe wa baraza lako tukufu kwa utulivu wao, lakini kwa makofi mengi waliopiga wakati Mheshimiwa Ali Karume akiingia ndani. Niwatakie kila laheri na mafanikio yote. Naomba kuwasilisha, lakini baada ya hapo Mheshimiwa, naomba kusema maoni yangu jinsi ya kamati ya bajeti inavyofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine la msingi ambalo nimeliona kamati yangu imebaini kwamba baadhi ya hoja kukosa ufafanuzi wa kina wakati wa kupitisha vifungu. Mjumbe huidhinisha fedha ambazo ameridhika matumizi yake. Hali kadhalika ni jukumu la waziri kupata ufafanuzi kuridhika na mjumbe ili ashawishike na aridhike kupitisha bajeti yake. Hivyo kupiga buti haimaanishi, nataka kusema tena, kupiga buti haimaanishi kuwa ukorofi wa wajumbe, isipokuwa wanataka ufafanuzi wa kina ili waweze kujua kile ambacho kimejitokeza katika programu mbalimbali zilizo katika taasisi zake. Wajumbe wanapohoji wapate uchambuzi utosheleze. Sio sahihi kwa mjumbe au waziri kusema hana hoja juu ya jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupatiwa elimu ya kutosha kwa waheshimiwa mawaziri, elimu ya bajeti, ili waweze kuangalia taasisi zao na kuzishika wema kwa wale waziri watobahatika kurudi tena, ili kuona ufanisi umetekelezwa juu ya jambo hili la bajeti. Jambo la tatu ambalo nataka kusema, kupatiwa sheria ya kamati ya bajeti ambayo imeanza miaka mitatu mizima haina sheria ya bajeti ambayo tulikuwa tukitumia sheria ya fedha ya miaka 2016. Niombe sana baraza lako tukufu, baada ya kumaliza baraza hili kufanyia marekebisho sheria hiyo ili kuona basi sheria hiyo imepatikana kwa wale wengine wasije wakapata mzigo mkubwa sana. Lakini jengine kuwa mheshimiwa waziri wanajibu hakuna jawabu isipokuwa hili. Hapa tunajadili bajeti. Kwa hivyo ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa tunajadili bajeti Kutafuta aina yoyote ya majawabu ukajibu, sio kusema huna jibu. Kama anakuwa waziri hana jibu, basi ilikuwa turudi tu kama baraza tutafute modality nyingine ya kupitisha njia na kusema ndio kuliko kusema huna jawabu. Ni aibu kubwa kwa serikali kusema hatuna jawabu ya kibajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na niseme tu naomba kuwasilisha.
Asante na kushukuru Mheshimiwa Dimwa. Waheshimiwa wajumbe, kwa kuwa nilimpa nafasi Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kutengua kanuni ya muda, na kwa vile ratiba yetu ilipanga kuwa saa 6 turudi tena hapa na tukaondoa ile kanuni ya muda mpaka saa 10, na kwa kuwa zile shughuli zetu sasa hivi zimemalizika, basi nichukue nafasi hii kwamba niahirishe kikao hichi mpaka saa 10 za jioni inshallah, ili tupate nafasi nzuri ya kumpa Mheshimiwa Waziri aje kwa mbwembwe na madoidoi na vifijo. Asanteni na